And also for domestic use.
Utabiri wa hivi karibuni wa athari za mvua nyingi inayotarajiwa katika msimu wa Oktoba hadi mwezi Disemba na hata mwezi Januari unasema kwamba angalau watu milioni 1 wapo kwenye hatari ya mafuriko, maporomoko ya ardhi, kuhama kwa familia na hata uharibifu wa mazao. Idara ya kutabiri hali ya anga imetoa tahadhari kwamba mvua hiyo inatarajiwa kuwa na athari na faida ikiwa ni katika sekta mbalimbali. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu Kunradhi, angalau kaunti 20 zimeorodheshwa kuwa miongoni mwa zile ambazo zitaanza kupokea mvua katika awamu ya kwanza kuanzia mwezi Septemba mwaka huu.
Huku maandalizi ya kukabiliana na athari za mvua ya El Nino yakiendelea nchini, angalau kaunti 20 sasa zitaanza kushuhudia vipindi hivyo vya mvua kabla ya kaunti zingine kuanza kupokea mvua, kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya anga. Kaunti za Nandi, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Siaya, Busia, Baringo, Nakuru, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet, Kisumu, Homa Bay, Migori na Narok zikiwa miongoni mwa kaunti hizo ambazo zimetabiriwa kuanza kupokea vipindi hivyo kuanzia mwezi wa Septemba na mvua hiyo kuendelea hadi Januari 2027. Hali kadhalika, kaunti zingine 10 zinazojumuisha Nyandarua, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Nairobi zinatarajiwa kuanza kushuhudia vipindi vya mvua kati ya wiki ya pili na ya tatu za Oktoba na kuendelea hadi Januari mwaka 2027. Kaunti za Pwani kama vile Mombasa, Kwale, Lamu, Kilifi na Tana River zinatarajiwa pia kushuhudia vipindi vya mvua kuanzia wiki ya pili na za tatu mwezi Oktoba. Ila mvua katika kaunti hizi inatarajiwa kukatika mwanzoni mwa mwezi wa Disemba.
We are working to make sure that we prepare early and save on cost, save on livelihoods as we wait for the rains.
Watabiri wa hali ya hewa wanaonya yamkini watu milioni 1 wapo kwenye hatari ya kuathiriwa na mvua hiyo, huku 500,000 miongoni mwao wakiwa kwenye hatari ya kuhamishwa na mafuriko.
Weekly Nino 3.4 index centered on 12 August reached 2.7 degrees. These observations indicate that the El Nino is strengthening further and evolving towards a strong El Nino event.
Wametahadharisha kwamba watu wengine 450,000 wapo kwenye hatari ya maporomoko ya ardhi, haswa watokao maeneo ambapo visa vya mmomonyoko wa udongo vimekithiri. Mvua hiyo ambayo inayotarajiwa kuwa nyingi kuliko kawaida katika msimu huo wa Oktoba hadi Disemba na pia Januari, inatarajiwa kuathiri shughuli za uchukuzi nchini kwenye barabara kuu za Nairobi kuelekea Garissa, Wajir kuelekea Mandera, Garissa kuelekea Tana River na vilevile Kericho kuelekea Kisumu miongoni mwa barabara zingine kuu. Gloria Milimu, KTN.
Kupoteza kwa mifugo.